Kwa mwaka huu maonyesho haya yataanza hapa tarehe 29 mwezi huu wa 8 na yatatamatika tarehe 7 Septemba mwaka 25 katika uwanja wa Nyamagana. Lengo la maonyesho ni kufungua fursa kwa wafanyabiashara wa kada zote, wakulima wa kada zote, wenye viwanda wa kada zote, wajasiriamali wa aina zote kuonyesha bidhaa zao ili ziweze kujulikana. Kutoa fursa kwa sekta binafsi kutangaza bidhaa zao, kutengeneza mtandao wa kibiashara katika nchi za Afrika Mashariki. Lakini pia ni kutangaza mkoa wetu wa Mwanza kwa kitovu za kibiashara ya Afrika Mashariki na nchi za Maziwa Makuu. Ndugu waandishi wa habari, maonyesho ya mwaka huu yana kauli mbiu isemayo biashara kijani, uchumi mzunguko, maisha endelevu. Maonyesho ya mwaka huu yatafanyika kuanzia tarehe 29 hadi tarehe 7 mwaka 2025 katika uwanja wa Nyamagana, na yatafunguliwa na mgeni rasmi ndugu yetu mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Saidi Mohamed Mtanda. Bidhaa ambazo zitaonyeshwa kwenye maonyesho haya ni bidhaa za majumbani, bidhaa za kilimo na mifugo, bidhaa za usindikaji na vinywaji, bidhaa za huduma kama za hoteli na utalii, bidhaa za sanaa na kazi za mikono, bidhaa za uchapaji matangazo redio na television, bidhaa za mawasiliano ya habari na huduma zinazotolewa na taasisi za serikali, mashirika ya umma na serikali za mitaa. Pia kutakuwa na bidhaa za nguo za ngozi, shughuli za mafunzo na huduma za ushauri, bidhaa za utalii na maliasili ili kutangaza utalii wa Tanzania na vivutio vilivyopo mkoa wa Mwanza. Kutakuwa na wanyama pori hai, kutakuwa na michezo mbalimbali ya watoto ambayo itaonyeshwa katika maonyesho hayo. Kupitia watu watakaotembelea maonyesho hayo katika siku 10 ambazo maonyesho hayo yataendelea, kuongeza mzunguko wa thamani ya fedha, kwa maana kwamba biashara mbalimbali zitaongezeka kwa namna moja au nyingine. Mfano, kwenye mahoteli wataongeza idadi ya wateja, vyombo vya usafiri pia vitapata wateja, namna ya kusafirisha watu, kwa sababu watu watakuwa wengi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ni kwamba mzunguko wa kifedha utaongezeka katika mji wetu wa Mwanza.